Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini zimeendelea kuleta uharibifu wa miundombinu kama barabara na madaraja na kupelekea baadhi ya huduma muhimu za kijamii kusimama katika maeneo husika kutokana na uharibifu huo. Gsengo TV hii leo imeamua kuweka kambi katika maeneo korofi, eneo ambalo imekuwa utamaduni sasa. Pindi mvua kubwa tu inaponyesha, basi cha kwanza watu kuulizia, je, Mabatini wamepona? Kwa nini Mabatini? Na je, wako salama? Na vipi kuhusiana na mikakati yao moja moja? Tunaanzia katika nyumba ya mama huyu ambayo nayo ni moja kati ya nyumba ambazo zinaathiriwa sana na mafuriko na hata swala zima la maji.
Jua likiwaka kwangu mimi safi, maji hayatoki, mafuriko hayafiki. Mafuriko yangu mimi ni ya chemchemu. Sasa hiyo chemchemu ikifika, kwa kweli napata shida unavyoniona. Umeona? Napata shida. Shida yangu mimi ni maji ya yeye yanatoka juu, yanatoka chini yanakuja juu. Na hapo ninapoongea mpaka hapo ndani, mpaka chumbani, mpaka chumba cha huku. Umeona? Ndio yamejaa hivyo. Sasa kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba mtatusaidiaje sisi wenye mazingira kama haya? Maana tuna miaka mingi tunaye, Tokea maelfu, tokea 2000. Na jina langu mimi naitwa Matilda Luciani. Ni mtu wa Dar es Salaam. Umesikia? Huku tumekuja miaka akili tumezehekea huku. Mpaka mwenzangu kafa, mimi niko hapa na hii ndio nyumba yetu. Ehe.
Labda utuambie kwamba inapofika kipindi cha mvua, yani mvua zinapokolea, hali huwa inakuwa vipi katika eneo hili?
Katika eneo hii mvua inapokolea kwa kweli mji wa hapa wote unaenea maji. Kuanzia hapa huko nyuma kwa jirani zangu, kuanzia mbele kule kwa jirani zangu, wapi kila sehemu, mpaka hiyo nyumba hiyo ya hapo yote na yenyewe inajaa maji. Ehe, katika kipindi cha mvua. Lakini katika njia za mafuriko huko kwangu hayafiki. Yanapita tu hivyo barabarani hapo na sio mengi. Basi ila mafuriko yangu mimi ni chemchemu.
Nimeona hata baadhi ya furniture ingawaje ni nzuri, zilitengenezwa kwa ustadi sana kipindi cha miaka ya nyuma, lakini zinaonekana hizi furniture zinaingia ukungu wa maji. Nini tatizo? Kwamba kuna kipindi kwamba maji huwa yanafika hata juu ya ardhi yakasababisha furniture hizi kupata ukungu, hata wakati mwingine kuhatarisha hali kuonekana kutaka kuoza.
Ni sawa kabisa. Tena inaonekana na ukungu kabisa na mwisho wa maji. Si unaiona hiyo nyumba hiyo? Umeona maji alipokomeshea ile nyumba ya jirani. Basi na hapo mwangu na ni hivyo hivyo. Huo ukungu upo. Lakini ikiwa mvua imeisha ukungu huo, maji yakikauka ukungu unaisha. Ehe.
Na haya maji ambayo yanachuruzika hapa yanaonekana ni maji masafi kabisa.
Hiyo ndio maji yanatoka chini ya chemchemu. Hiyo ndio chemchemu. Ukisikia chemchemu ina miaka mingi tokea 74 imeanza hapa mpaka leo. Hiyo chemchemu hiyo.
Du. Sasa kwako wewe kama mmoja kati ya wakazi kutoka maeneo haya kwa kipindi kirefu sasa, unaishauri nini serikali? Nini kifanyike juu yako kwa ajili ya kuweza kuondokana na adha hii?
Sasa hii kuondokana, serikali niangalie kama kuna matatizo, waje wanijengee na mishazeeka, waniletee simenti, waniletee nini, waje nikarabatie. Umeona?
Una familia na ni watoto wangapi?
Mimi familia yangu kwa kweli nina watoto wawili, wengine wote wameshafariki. Wamebakia wawili tu, hao wawili ndio nao waliojizaa na wajukuu, nina wajukuu na watoto wenyewe nani na hao wanangu wenyewe hawapo hapa. Hapa na mmoja tu wa kiume. Basi na yenyewe naye ndio hivyo anafanya kibarua barua tu. Lakini sasa nani mwanangu wa kike yuko huko Koda. Basi wawili tu, sina hata uwezo.
Da. Hayo ndo mazingira na hiyo ndio hali halisi kutoka katika nyumba ya
Bibi Kidege.
Bibi Kidege kutoka maeneo ya Mabatini hapa jijini Mwanza. Unaweza ukaona kabisa kwamba nyumba ilifanyiwa usanifu mzuri sana na vile vile furniture nzuri, lakini hali ya maji ambayo yanaendelea kujitokeza katika maeneo haya yamesababisha nyumba hii kuwa katika hali tete. Yote 9, 10. Kiukweli katika nyumba ambazo nimekutana na changamoto kubwa ni nyumba ya Mama Maua kutoka katika maeneo haya ya Mabatini. Ni nyumba ambayo Iko katika muundo wa L. L. Ninavyozungumza L nadhani kila mmoja anafahamu. Lakini naona katika kila chumba ambacho nimeweza kutembea hapa, chumba hicho kimejaa maji. Kuna cherehani pale ambayo inaonekana, alafu chini inaonekana imeanza kupata kutu, kile kikanyagio kile. Kabati imeoza. Kabati hii inaonekana kabisa kwamba wameshaghairi masuala ya kuweka vitu humo ndani, kwa hiyo imebakia tu kama pambo, lakini eneo la chini la kabati limeoza. Milango ambayo inaunganisha baadhi ya vyumba katika chumba hiki au nyumba hii inaonekana kule chini kule imeoza. Lakini vile vile vitanda, naona kuna vitanda, lakini hivi vitanda vimewekewa matofali, yani chini matofali imepangwa, alafu kitanda kikafata juu ili kukinusuru kile kitanda kuanza kuoza kule chini katika mikanyagio na vile vile wao wenyewe kuloana. Mama Maua, njoo hapa tuzungumze kwa ufupi tu kuhusiana na kadhia ambayo naiona humu ndani. Nyumba yako sasa imekuwa kama jaruba sasa.
Imekuwa kama jaruba. Sina uwezo, hatuna nini, sina pa kwenda. Sio kusema baba ni mpangaji nitahama. Ni nyumba yangu, lakini ndio hivyo, uwezo ni mdogo. Mume wangu ameparalyze, mtoto wangu mkubwa amefariki mwezi ulioisha. Sasa sina chochote jinsi ya kufanya la kufanya lolote.
Naona kabisa kwamba katika kila chumba mabegi yamepanda juu, matofali humu ndani ndio yamekuwa kama vivuko. Hii hali kwako wewe unaishi vipi humu ndani? Kwa sababu hata nguo hizi nguo
Nguo zinaroana mno, zimeharibika kwa sababu ya maji, zinavunda. Ndio maana tumepanga panga maungo yamekaa juu juu, tumeweka juu ya mawe kutokana nini? Zisioze. Kwa sababu nguo zimeshaharibika nyingi, madaftari ya watoto yameshaharibika, viatu vya wanafunzi vimeshaoza. Ndio hali tuliokuwa nayo, hiyo maisha tuliokuwa nayo hapa nyumbani.
Okay. Mimi naona kabisa ile taswira kwamba mvua ikianza kunyesha na kama nakuona hivi kwamba wakati mwingine unapiga magoti kwamba bana mvua isije. Hii hali iko vipi kwako?
Ndio, mvua ni nzuri. Mvua ni nzuri, jua ni zuri, vyote vimepangwa na Mwenyezi Mungu. Sababu tukikaidi mvua tutakufa na njaa. Hatuwezi kugombana na Mwenyezi Mungu. Yote yapo. Shida ni uwezo tu mdogo. Tunaambiwa hii nyumba imeshakuwa ni fupi. Inatakiwa nyumba iboreke. Sasa tutaiboreshaje nyumba na mzee ndio hivyo mgonjwa akaparalyze, watoto wanasoma, sina ada nini. Tunaishi ndio jinsi tulivyo.
Labda watoto asubuhi wanakwendaje shule?
Shule na tunatoa nje kuvalia nguo nje pale, tumevoanika pale kusali, tunasalia kule nje. Tunalia kule nje. Ina maana mvua ikipiga kutwa nzima hatuli, tunashinda njaa.
Okay. Na vipi kama nguo hizi ambazo mmeanika juu au labda sanduku ambalo liko juu mathalan, si ndio? Likianguka inakuwaje hali hapa?
Yaani nguo zikidondoka tena inakuwa mpaka mzikaushe. Sasa kama hali ya hewa kuna nguo zimejaa zile pale, hii mvua inapiga mfululizo sitakuwa zikauki. Na zingine ziko chumba hicho tumeziweka sasa. Yaani hazijakauka vizuri. Inakuwa ni shida ni hiyo, nguo zinakuwa zinaharibika. Inakuwa unakuwa mwangalifu wa nguo.
Ni hali halisi kutoka pande za Mabatini, matabiko na jinsi hali ilivyo. Kama tunavyofahamu kwamba mvua hizi zinaendelea kunyesha na wananchi kutoka maeneo na maeneo, tahadhari hiyo. Sasa sijui kipi wafanyeje na kipi kifanyike. Hizo ndo kadhia na karaha ambazo wanakutana nazo wakazi wa Mabatini. Asante sana kwa ushirika wako mama.
Sawa. Nashukuru.